Ya nne ya Kwarwsima, mwaka C wa kanisa. Dominika hii inaitwa Dominika ya Furahini. Tunafurahi kwa sababu tumefika nusu ya kipindi cha Kwarwsima. Tunaelekea katika nusu ya pili. Sherehe ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo imekaribia. Imeshakaribia. Kwa hivyo sisi sasa tumepewa pia leo hii mfano wa baba mwenye huruma, au wengine wanasema mfano wa mwana mpotevu. Baba mwenye huruma ambaye ndiyo Mungu mwenyewe amekuwa tayari kumpokea huyu mwanae kwa moyo mnyofu kabisa, anampokea. Kwa nini anampokea? Anampokea kwa sababu ni mtoto ambaye ametubu dhambi zake kwa moyo mnyofu kabisa, ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Wapendwa katika Kristo, somo letu la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 3 na aya ya 11 hadi aya ya 32. Ndugu yangu katika Kristo, ujumbe mkuu katika siku hii ya leo, ujumbe mkuu katika Dominika hii ya leo ni kwamba mwanadamu ni mkosefu. Mwanadamu ni mkosefu. Ni mkosefu. Mkosefu sana, tena amepitiliza. Mwanadamu hana shukurani. Mwanadamu haeleweki. Tunaona huyu mzee katika Injili ya Luka sura 15 aya ya kwanza hadi ya 3, 11 hadi 32. Ni mzee tajiri, ana pesa. Ni mtu mwenye nguvu za kifedha. Lakini mzee huyu ana watoto wawili, mtoto mdogo na mtoto mkubwa. Huyu mtoto mdogo ameona kama baba yake anachelewa kufa. Baba anachelewa nini? Kufa. Amekaa na vijana wenzake huko akasema, wewe bwana, mzee anazingua bwana, hataki kufa. Kwa hiyo tufanye nini? Tumuue au? Akasema hapana, tusimuue, ila tumwambie atupatie urithi wetu, tuondoke zetu. Basi yule kijana akaenda kwa baba yake akasema, baba, nipatie urithi wangu. Nipatie nini? Urithi wangu. Kwa desturi za Wayahudi hakikuwa kitu cha kawaida mtu kwenda kuomba urithi kabla mzazi hajafariki. Unapoenda kuomba urithi kabla mzazi hajafariki, maana yake unamchulia yule mzazi. Unamchulia. Unamtafutia bahati mbaya kwamba afe. Au maana yake unaona kama huyo mzazi anazembea kufa, hafanyi juhudi ya kufa. Kwa hiyo kwa kuwa hafanyi juhudi ya kufa, wewe unaomba ule urithi. Basi huyo baba mwenye huruma alikuwa ni mtu mwenye imani. Akasema sio mbaya, nataka urithi wako. Kampatia mali yake. Alipompatia mali yake, yule kijana akaondoka na mali yake, sehemu ya urithi wake naye mwangukia. Ameenda huko mji wa mbali kabisa. Fika kule mji wa mbali, mnafahamu vijana eh? Tumsifu Yesu Kristo. Vijana wakipata mali kabla ya umri wanaamua kutumia ile mali vibaya. Yule kijana akatumia mali ile kwa uasherati. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa uasherati. Walipotamka neno kwa uasherati, kwa uasherati, ina maana kwamba yule kijana alikuwa hana mke. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kwamba mtu anayezini ni mtu mwenye mke, si ndio? Hiyo ni dhambi moja hiyo. Dhambi ya zinaa, dhambi ya uzinzi na uasherati ni dhambi moja. Uzinzi huo huo akifanya mtu ambaye ana mume au mtu ambaye ana mke unaitwa uzinzi, si ndio jamani? Akifanya mtu mwenye mke wake, mwenye mume wake, anaitwa nini? Inaitwa uzinzi. Akifanya mtu ambaye hana mume au hana mke inaitwa nini? Uasherati. Sasa huyu kijana huyu tunaambiwa kwamba alienda kutapanya pesa yake Kwa uasherati. Maana yake alikuwa hajaoa, si ndio? Kwa ameenda kule akawa anabadilisha wanawake kama daladala. Fika kule akaanza kuimba ule wimbo wa vijana ule banjuka tu. Kama itosha akaanza bora ni enjoy maisha mafupi. Yuko na mwanamke huyu, asubuhi mwanamke huyu amesuka nywele za kijani zimeenda hivi, jioni mwanamke huyu amesuka nywele za kijani zimeenda hivi, usiku nywele zimefunika na jicho hivi. Kabadilisha wanawake tani yake. Si unajua tena mabinti ukishakuwa na hela watakuja tu. Basi wale mabinti akaspondi zile hela na wale mabinti pesa zikamuishia. Baada ya pesa kumuishia, fikiria ni mtoto wa tajiri huyo. Ni mtoto wa tajiri. Tajiri huyo unamfahamu, mfano nani? Unayemfahamu wewe tajiri yule. Mtoto wake sasa anaamua kuchukua hela na kwenda kuspend. Kuspend na wadada. Huko mbali huko, tuseme hapa Mbeya sehemu ya kwenda kuspend ni wapi? Eti hapa Mbeya sehemu ambayo ina maraha, una enjoy ni wapi eti? Eti mniambie wenzangu, hapa Mbeya ni wapi ambapo kweli pana maraha kweli kweli? Ni wapi eti? Mbeya pazuri. Pako congested pale wapi ambapo yani una enjoy pazuri kwa kweli? Wapi? Mbeya pazuri hata gorofa hamna. Hivi pana gorofa pale? Alafu nisiongee mbele za watu, unajua mimi. Hivi Mbeya pazuri pako wapi? Ni gorofa au? Kuna villa fulani? Pana mandhari fulani? Sipana mamtu mengi. Sasa ndio utaenjoy penye watu wengi hapo. Kwa hiyo inaonekana alienda, tuchukue hapa Mbeya hoteli ambayo inajitambua hoteli ya nani? GR. GR. GR ni pazuri eh? Wataalamu wamejua kwamba GR ni pazuri. Sasa ameenda kuenjoy pale GR, sawa bwana? Fika pale GR ameenjoy, ameenjoy, ameenjoy. Baada ya muda mfupi hela zikaisha. Baada ya kuisha pale GR pale tuseme hapa Mbeya bado pana vumbi, Mbeya pana vumbi. Mbeya pana vumbi, yani Mbeya pana vumbi, sio pazuri sana. Ameenda tuseme ameenda kuenjoy mji wa Mara kama Arusha hivi. Arusha. Au tuseme Zanzibar. Ameenda kuenjoy wapi? Zanzibar. Amechukua hoteli ya kule chini ya bahari kule. Anaona masamaki tu yanapita pita hivi. Anaenjoy. Badilisha wanawake, mara huyu, mara huyu, mara huyu. Sasa akiwa kule Zanzibar, baadaye kabisa hela zikamuishia. Baadaye hela zikamuishia, mabinti wale wote wakamwacha. Wale mabinti wamemwacha. Yule kijana pale Zanzibar akaanza kutafuta tafuta nafasi ya kufanya kazi. Pale Zanzibar mnafahamu kwamba ni kwa Waislamu eh? Nguruwe hawafugi sana, si ndio? Akaenda kushikamana na mtu mmoja mwenyeji wa pale Zanzibar ambaye anafuga nguruwe kwa mficho. Kwa mficho sana. Basi akawa analisha wale nguruwe, akiona kuna mapande mapande ya samaki kidogo anakula mwenyewe. Anakula, akiona ugali haujaoza sana anakula. Lakini baadaye akarudi kwenye akili yake akasema kwamba hivi mimi niko hapa Zenji nateseka hivi kwa nini? Kwa nini nateseka hivi? Akasema nimegundua nyumbani kwangu baba yangu pana wafanyakazi. Mfanyakazi wa baba yangu ambaye ni mdogo kupita wote ana enjoy, anapata maisha mazuri kupita mimi. Akasema nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu. Nitamwambia baba, nimekosa. Nimekosa, nisamee mimi. Nimekosa sana mimi, nisamee. Basi akaondoka toka Zanzibar huko. Sasa sijui alikuwa na hela hata ya kupanda, sijui aliomba lift, sijui. Akarudi Mbeya hapa. Akarudi kwa tajiri namba moja hapa Mbeya. Akiwa toka mbali kabisa akasema samahani. Baba yake akamuona kwa mbali. Akasema si yule kijana wangu yule. Mwakalindeza si yule jamani yule.
Akamkimbilia baba yake. Baba anamkimbilia mwanaye. Mwanaye anasema, baba nisamehe, nimekosa mimi mbele ya baba. Asikilize, akamuwao sana. Wewe mwenyewe kuwaoiwa wewe mwenyewe kuwaoiwa na baba wewe, na baba amemuwao vizuri kabisa kabisa. Baada ya kumuwao, yule mtoto anasema, baba nimekosa mimi. Nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuwa mwana wako. Nifanye japo mtumishi kwako. Baba yake amefurahi, akasema, nyenye wewe hauoni mwana amefuka? Hamuoni mtoto amekuja? Kaete kanzu ndefu. Faster, kaete kanzu. Akamletea. Sasa ingekuwa leo wangemletea suti nzuri. Suti ya 700,000, sio visuti vyenu hivi, visuti ovyo. Suti ya 700,000, milioni 2. Kampiga suti pale. Baada ya kumpiga suti nzuri, kona kama haitoshi, wakamvika na lipete, pete, lipete, mnafahamu wasanii wanavaa mapete, si ndio? Kampatia pete nzuri, piga na kiatu. Jamani, chinja ndama nzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Neno mchinjie ndama. Unajua ndama na ng'ombe, nyama ya ndama na nyama ya ng'ombe, ipi ina gharama zaidi? Nyama ya ng'ombe kwanza inakuwa magumu. Nyama ng'ombe zinakuwa amekomaa, si ndio? Ile ng'ombe lina miaka 7 huko. Nyama yake inakuwa ngumu, inang'oa meno. Au chukua nyama ya kuku, kuku mwenye miezi, achana na haya mabroiler ya kuku wa kienyeji ambaye ana miezi 8, ana mwaka mmoja hivi, na nyama ya lijogoo lina miaka 6. Uchinje hizi nyama mbili hizi, utamu wake ni sawa? Lijogoo ni miaka 6, nyama yake inakuwa ngumu ngumu. Sasa hiyo nyama ya ndama ni nyama ambayo ina hadhi. Kule Ulaya ukienda sokoni, supermarket kununua nyama, wametenganisha, wanasema nyama hii ya ndama inakuwa na bei kali zaidi, bei kali. Nyama hii ya ng'ombe mzee bei yake imepoa. Kwa hiyo akachinja ndama, fanya sherehe pale, watu wakaanza pale kushangilia tu, wanashangilia vizuri na wakashangilia kwa adabu. Kwanza kuimba yale manyimbo ya zamani, bora ni enjoy. Kaanza kuimba nyimbo nzuri, kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu kwa kuwa kijana amerudi tena. Sasa kidudu mtu akaanza kurudi, kaka yake ambaye amejaa chuki, amejaa chuki kaka yake. Fika pale, ameshika na jembe yake shingoni, weka jembe hapa na mbwa. Fika pale, katupa jiwe. Je, wewe John, kuna nini hapa? Pia yule mfanyakazi pia alikuwa pia mbea pia. Baba yako yule ndugu yako yule ambaye amechukua hela zenu ameenda kuspend Zanzibar, amerudi. Hey, amerudi. Ehe, amefanyaje? Baba yako bwana. Hey! Baba yako sio mtu. Baba yako amemchinjia ndama, yule ndama yule mwenye akili kamchinjia yule bwana. Kampa na kanzu ambaye hata hujawahi kupata kanzu kama hiyo. Kampatia na pete. Anayempa ripoti yule kaka anazidi kumpambisha nini? Anampambisha moto, yani uchochezi. Unaona? Uchochezi, anazidi kumpambisha moto. Kaka pale amejaa. Mimi mwita mzee, mwita mzee aje. Mimi siingi. Yaani pale ana sasa sabisha kale kambwa kale. Na kambwa pia kwa kuwa bosi wake amepandishwa majeshi, amepandishwa hasira. Na akapiga nazo. Wow, wow, wow. Yaani mbwa anashiriki hasira ya mwenye mbwa. Si una habari? Mbwa kama mwenye mbwa ana furaha, anafanya tukamkia hivi. Si ndio? Ila kama mwenye mbwa ana hasira na mbwa sasa kale kambwa kale, kambwa kamtoto, kambwa kambwa sime, kambwa kamtoto wa bosi. Kanashirikiana na mtoto wa bosi kumbwekea mwenye nyumba.
Amefika pale tajiri mwenyewe. Chukua pembea tajiri kupita wote. Fika tajiri mwenyewe pale. Fika pale tajiri mwenyewe pale. Nini mwanangu? Kambwa kanampamisha pia majeshi pia. Woo, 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 woo. Huyu kijana huyu kidudu mtu ambaye yeye hataki kusamehe, yeye kwa kweli ana akili habweki. Hasira, yani hasira zinamiminika. Baba, baba. Huyu kaka, mdogo wangu huyu, mdogo wangu ameenda kuspendi na wasichana wake huko. Amepata na maukimwi, amepata na makaswende huko, anafika na kaswende zake. Umemchinjia, umempatia. Mimi nimekaa hapa siku zote, nimeuza duka lako siku zote, mimi hujanipa zawadi. Haiwezekani. Kambwa nako kambwa nako pia kako bize, kanambwekea bosi. Baada ya pale, mwanangu, ndio nasoma hapa mstari wa mwisho, mstari wa 32, Luka 11, 15, 32. Inasema, anajibu akamwambia, mwanangu. Baba anajibu, mwanangu. Ngoja nianzie kwanza hapa. Anasema, tazama baba. Woo, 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 woo. Nimekutumikia miaka mingi wala sijakosa kosa lako wakati wote, lakini hujanipa mimi mwanandama wala mwanambuzi nikafurahi na masela zangu. Lakini alipokuja huyu mtu wako huyu ametoka Zanzibar, amespendi na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Sasa akaja huyu bwana baba mwenye nyumba, ametulia chini, ameshuka, hataki fujo. Kambwa nako woo, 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 woo. Kwa kuwa bosi wake ameacha kunini? Kuhema. Mwanangu, wewe uko pamoja nami siku zote, yote nilionayo ni yako, tena kufanya sherehe ili ni lazimu, kwa kuwa huyu mwana huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amepatikana. Huyu ndugu yako alikuwa ametekwa na watu wasiojulikana naye amepatikana. Huyu ndugu yako alikuwa amejiunga na Mafrimasoni amerudi. Huyu ndugu yako alizama katika ushirikina amerudi. Huyu ndugu yako huyu alikuwa amejiunga na magaidi amerudi. Huyu ndugu yako alikuwa ameenda kwenye makanisa ya kilokole amerudi. Huyu ndugu yako alikuwa amepotoka amerudi. Huyu ndugu yako alikuwa anakanyaga mafuta amerudi. Ndugu yako amerudi. Naye amefufuka. Alikuwa amepotea naye ameonekana. Amemaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie mistari mitatu. 15, 18. Unajua katika story yote hii hapa ujumbe mkuu ni toba. Ni toba. Ujumbe mkuu ni nini jamani? Toba, toba ya dhati kabisa kutoka moyoni. Toba inatoka moyoni, kutoka uvungu wa moyo. Sawa jamani? Toba inatoka katika uvungu wa moyo. Inasemaje toba? Huyu kijana baada ya kupigika huko Zanzibar, alikwenda kuspendi maisha huko, akaanza kutubu kutoka moyoni. Luka 15:18 anasema nitaondoka, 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 nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Hapa ndio sehemu ya kwanza toba inaanzia hapa. Nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, nimekosa. Kwa hiyo unaona kitubio ndio kinaanzia hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Hiki ndio kitubio. Yaani kitubio kinaanza kabla huko nyumbani kule unakuwa umeshaanza kutubu. Yuko kule kule kwa wasichana wake ameshaanza kutubu. Nitaondoka, nitaenda kwa baba kumwambia nimekosa. Hata wewe Mkristo leo pia unapoamua kutubu sasa, toka huko mbali kabisa unasema, Baba, kweli mimi nimekosa.
Nitaondoka, nitaenda kufanya kitubio. Nitakwenda kumtafuta padri niungame. Nitakwenda kufanya toba ya dhati. Kwa hiyo kitubio chenyewe cha kweli wapendwa, kinaanza toka huko nyumbani. Mmenipata jamani? Yaani kabla hujaenda kwa padri, kabla hujafika mbele ya padri, tayari umeshafanya toba ndani ya moyo. Sawa wapendwa? Hatua ya kwanza ya kitubio, unaanza mwenyewe kutambua kosa. Kutambua nini? Kosa. Unaanza kutambua kosa mwenyewe. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kitubio. Unatambua kosa. Kosa langu ni 1, 2, 3. Ukishatambua kosa lako ni lipi, then sasa umeshatambua kosa lako, sasa ndio unafanya initiative. Hatua ya pili ya kuungama, umeshaamua moyoni mwako. Hatua ya pili, unaondoka. Una nini? Unaondoka, unaelekea kuitafuta toba ilipo. Unakwenda kuitafuta toba ilipo, unatafuta toba ilipo. Utafanya nini? Mimi ni mkosefu, nimeshakosa. What next? Ni kwenda kutubu mbele za Mungu. Kanisa liko wapi? Liko hali ya hewa. Fika hapa. Katekista Aidan. Aidan. Nataka nimuone padri. Unasikitika, unalia moyoni humu. Nataka nimuone padri. Nataka nimuone padri nini? Nimetenda dhambi mbaya sana. Dhambi mbaya sana. Hatua ya kwanza ni kwenye moyo wako. Hatua ya pili, execution. Unaanza kuondoka kwenda kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu aweze kusaidia. Sawa jamani? Hatua ya pili hiyo. Hatua ya tatu, unapofika mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Ndio hapa mstari wa 18 wa 21. Yule mwana akamwambia, Baba nimekosa. Baba nimekosa. Nimekosa. Hii ni hatua ya tatu. Hatua ya kwanza umegundua kosa lako. Hatua za toba hizo, sawa jamani? Ya kwanza umegundua kosa lako. Ya pili unaondoka, unaamua kufanya kutenda. Hatua tatu unaenda kujiexpress mbele za Mungu. Mbele ya Mungu, nimekosa. Nimekosa mbele yako. Sasa huyu katika muktadha huyu anaongea anasema, akamwambia Baba nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Kwa sisi kwetu hii hatua ya kwanza hii, unapoandaa kitubio. Hatua ya kwanza ya kitubio ni nini? Eti jamani, nani anakumbuka? Watoto wazuri, mnafanya mafundisho, si ndio? Hatua ya kwanza ya kitubio ni nini? Komunyo ya kwanza, kipaimara, hatua ya kwanza ya kitubio ni nini? Ya kuungama ni nini? Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto mmoja wa kipaimara aje aniambie hapa, hatua ya kwanza ya kuungama ni nini? Hatua ya kwanza kabisa wanasema ni kuchunguza dhamiri. Unajikagua mwenyewe, mimi nimekosa. Hiyo ndio hatua ya kwanza, ndio bwana. Huyu bwana ameanza kwa nini napitia haya hivi? Mimi nimekosa. Sawa bwana. Mmenipata vizuri eh? Hatua hiyo ya kwanza. Hatua ya pili unaamua kwenda kwenye kitubio. Hatua ya tatu umeshafika pale mbele ya Mungu, unaungama. Sawa jamani? Hapa ndio hatua ya tatu kwamba yule akamwambia nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Hatua ya nne ni msamaha. Mungu mwenyewe anatoa msamaha. Anayetoa msamaha ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu, sio jirani. Ni Mungu. Anatoa msamaha nani? Sio mbea, sio wenye vimdomo mdomo, vimdomo mdomo. Sio wenye mdomo mdomo, ni Mungu. Mungu mwenyewe anasema kwamba mwanangu, nimekusamehe kwa kuwa ulikuwa umekufa, sasa unaishi. Ulikuwa umepotea, sasa umeonekana. Si ndio jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Tumeona hapa huyu mwana mpotevu, tumemwona anasema kaka yangu. Hapana. Yaani huyu tumemwona huyu kijana, si ndio jamani? Twende upande wa kaka. Kaka ni majirani, tumsifu Yesu Kristo. Kaka ni majirani. Huyu kaka unadhani alipenda huyu kijana arudi?
Eti jamani, kaka hakupenda kijana arudi, alipenda kijana apotelee huko huko ili yeye aenjoy peke yake, si ndio jamani? Hata wewe pia, hata wewe pia leo hii umekaa kwenye uchumba miaka mingi, unataka kufunga ndoa. Unapoamua kupokea sakramenti ya ndoa kumrudia Mungu, sio wote wanafurahi. Kuna wengine wanataka ukae hivyo ukome, umefungiwa sakramenti ukae hivyo bila na kufungua sakramenti. Kuna wengine wanataka, ndio wapo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengine wanafurahi, wanataka wewe upotee milele. Ndio huyu hapa, huyu na kambua kake kanabweka. Kwani hapana. Bosi mwenyewe amemsamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa pendo katika Kristo. Sasa tuangalie. Kuna watu watatu hapa. Kuna watu wanne. Kuna baba mwenye huruma, ndiyo Mungu Mwenyezi. Kuna mwana mpotevu huyu mkaka huyu ambaye amepoteza mali za baba yake kwa malaya, ndio ni mwanadamu mkosefu, mimi na wewe. Ni mimi na wewe tu wa dhambi. Sawa jamani? Kuna mwingine jirani, huyu mkaka huyu ambaye amekaa nyuma na kajembe kake hivi. Maana yake nini yenyewe hii? Huyu mara nyingi hapendi wewe urudi kwa Mungu. Sawa? Kuna vimbwa, kuna kambwa aka. Utu tumbwa utu ni wale watu ambao wanaokupambisha wewe. Wanaokupambisha wewe. Wanataka uzidi kukaa kwenye dhambi. Umenipata jamani? Hey! Mfano, unaweza kuona nani? Wewe unataka umegomana na mume wako, umemfumania sehemu fulani mume wako, umefika hapo umeona nisiingie mimi tu nikae tu mbali, nimsubirie nyumbani. Unashangaa wanawake wenzako pale watatu wameshanunua nini dela, wako tayari kwa ajili ya kumsuta mume wako. Unaondoka sasa, sisi tumekuja kwa ajili yako tuweze kumsuta huyu mwanamke huyo, wewe umeamua kuondoka. Hao ndio vile viumbwa. Unabaki unaondoka. Sasa sisi inakuaje sasa? Sisi inakuaje sasa? Au tumsute kidogo, turuhusu tumsute kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Wamama safi. Mda mwingine wamama hawa wana jeshi lao. Wana jeshi lao. Mama aliyokosewa, mama ambaye amekosewa hana shida, yeye ameshasamehe. Sasa wale wapambe wale machawa wale ndio wanaompandisha mizuka, wanampandisha mizuka. Usikubali. Unakubali? Usiruhusu vimbwa, usimruhusu mbwa akufanye utende dhambi. Umesikia? Usiruhusu mashabiki wako wakufanye maamuzi ya kijinga. Hiyo ndoa umefunga wewe. Mwache. Mwanaume gani? Mwanaume gani? Wewe unamfahamu mwanaume wako. Wewe umeamua kumsamehe. Mwanaume gani? Muone. Sasa shosi sisi tumenunua na dela kabisa. Tumsasambue kidogo. Hawa ndio wale nini? Mbwa wale wanashabikia wale. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kutoka kwenye dhambi ni ngumu. Kutoka kwenye dhambi ni ngumu. Mbwa ni wengi. Mbwa ni wengi wanaokushabikia wewe. Wewe mwana baba umekaa uchumba. Una mke wako wa ndani uliomlipia mahari. Una kamchepuko kengine kako sai. Yaani kakali kakali eh? Alafu huyu wa ndani uliomlipia mahari hana kazi. Yeye kulima tu vinyungu, madimbe na kupikia chakula. Yule wa sai anafanya kazi TRA, ana hela. Anakupatia na kapesa kidogo. Una mwanamke wako mwingine yuko pale rufaa, nesi, ukiwa unaumwa, fasta fasta, halo, na njoo, hamna shida, njoo kaka. Una mwanamke wako mwingine ni polisi pale. Unapokuwa unataka kufanya maamuzi rasmi ya kumrudia Mungu, ufunge ndoa na huyu mwanamke wako wa ndani ambaye umemtolea mahari. Tumeona pana kambwa, kanamfokea na mwenye nyumba, na wewe bosi, Ndio uto tuumbwa tu tungine tu. Yule wasaa yule anakuambia unafunga ndoa, sisi unatuacheje? Sisi unatuacheje? Sisi unatuacheje? Ndio tuwe tumbwa tu. Ndio huyu mwanamke wako wa rufaa pale ambaye anakupatia patia kidogo hela. Ndio huyu mwanamke wako polisi ambaye ukiwa una kesi ndogo ndogo nini anakusetia mambo. Woo, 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 woo. Mashabiki. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana mpotevu na baba mwenye huruma walisimamia msimamo wao. Mwana mpotevu aliamua, nimeamua nitakwenda kufanya toba kumrudia Mungu. Na baba mwenye huruma hata kama alishawishiwa na nani, aliamua kufanya maamuzi. Mungu Mwenyezi katika muktadha huu ndio baba mwenye huruma. Anaamua kufanya maamuzi kumpokea mtu mkosefu anayetubu, anayemrudia kwa moyo wa toba na shukrani. Sawa pendo? Ndio mzee Yesu Kristo. Ndugu yangu katika Kristo, katika mfano huu yako mambo kadhaa ya kujifunza. Na hapa chagueni kuwa nafasi ya baba mwenye huruma, hiyo ni ya Mungu, tumwachie Mungu. Kuwa nafasi ya mwana mpotevu, wewe je, wewe ni mwana mpotevu au wewe ni mbwa au wewe ni mwana mpotevu, ni mbwa au ni kaka? Chagua nafasi tatu. Uwe mwana mpotevu, uwe mbwa au uwe kaka. Mwana mpotevu ni mtu ambaye yuko tayari kutubu. Mbwa ni mashabiki ambaye wanazuia usitoe msamaha, wanakuzuia usifanye toba. Kaka ni mtu kidudu, mtu mchoyo, mkorofi. Kwa hiyo chagua wewe unapenda kuwa nafasi gani katika hapo? Najua wengi mnapenda kuwa mwana mpotevu ambaye anatubu, si ndio jamani? Basi uwe mwana mpotevu, uwe mtu mwenye kutubu, sawa ipendo? Nafasi ya kuwa wewe mbwa, kuwa shabiki, kushabikia wengine, hapana. Usishabikie. Usishabikie. Tumsifu Yesu Kristo. Najua hata saizi hapa tuongee ukweli. Yanga na Simba na TFF wana kamgogoro, si ndio jamani? Yanga salamu yao hatuchezi, si ndio jamani? Lakini usikute wachezaji wenyewe wa Yanga pengine wako tayari kunini? Kucheza. Pengine ule uongozi wa Yanga upo tayari kunini? Kucheza. Mashabiki ndio walimbwa. Hatuchezi, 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 hatuchezi. Wanaopambisha moto daima ni mashabiki. Mmenipata mpendo? Hata kwenye ndoa yako wewe umefumaniwa. Mke wako amekufumania, omba msamaha. Sema mke wangu nimekosa, nisamehe, tuanze upya. Basi. Ukiomba msamaha hautageuka kuwa chatu, hautageuka kuwa paka, utabakia kuwa mtu vile vile. Omba msamaha hata kama mwanaume ndiyo sawa. Hata kama unanyoa na ndevu na hata kama una ndio sawa na kamustachi sawa na kamustachi chako, lakini umetenda dhambi, umefanya kosa. Umwambie mke wako samahani, samahani waifu. Sema samahani. Mwanaume anayejitambua ni yule mwenye kuomba msamaha. Kuna mwanamke mmoja kule alifumaniwa. Mwanamke mmoja amefumaniwa. Amefumaniwa sijui na nani sijui. Mme wake kamfumania live kabisa, live bila chenga hivi, yani hivi live kabisa hivi. Kale ka mwanamke kale kwenye mkutano wa nani wa familia kamekiri kosa. Kanapelekwa mbele, basi nenda kakiri kosa mbele ya Yesu ya Ekaristi, hakataki. Kama umeutaki sasa maana yake nini? Maana yake nini? Tuwe tayari kunini jamani? Kutubu. Tuwe tayari kunini? Kutubu. Fanya toba ya dhati. Sawa pendo? Maisha yetu ni mafupi, mafupi mno kupita unavyoweza kukadiria. Ni mafupi sana. Sawa pendo? Tuwe watu wenye kutubu. Tuwe watu wenye kuomba nini? Msamaha. Sawa pendwa eh? Tujiepushe sana kuwa vidudu mtu. Unaona huyu mwana mpotevu anayemzuia asirudi kwenye familia ni nani?
Ni kaka yake, kaka wa damu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wa damu mpo, ndugu wa damu mpo, ndugu wa damu baba mmoja mama mpo, ndugu wa damu. Inawezekana ndugu wa damu akawa pia kidudu mtu. Inawezekana ndugu wa damu akawa anakuzuia wewe kupata riziki. Ndugu wa damu. Kuna wengine binti amepeka pale, binti ana miaka mingi tu. Amepeka pale, jamani mimi nataka niolewe na huyu. Binti anakataa. Ah, huyu akufai. Ah, mimi akufai. Anakuonea wivu. Yeye hajaolewa, wewe unataka kuolewa, anakuonea wivu. Usimwamini sana. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, inawezekana pia adui yako akawa ndugu yako wa damu, ndugu yako wa damu. Huyu mwana mpotevu na kaka huyu si ndugu wa damu hao? Anayezuia huyu kijana asirudishwe ni nani? Ni ndugu wa damu, si ndio jamani? Hey. Kwa hiyo inawezekana ndugu wa damu pia akawa kidudu mtu. Enyi ndugu wa damu mlio. Unajua ndugu wa damu, hata mimi pia ni ndugu wa damu kwa ndugu zangu. Jamani, hapa kila mmoja ni ndugu wa damu, si ndio? Kuna ambaye sio ndugu wa damu hapa? Kila mmoja hapa ndugu wa damu, si ndio jamani? Sisi ndugu wa damu, kila mmoja aanze na upendo katika familia yake. Ampende kaka yake, ampende dada yake, ampende wake, amtakie mema, asimuonee wivu. Sawa wapendwa? Lingine wapendwa katika Kristo, tunapaswa kujifunza. Wazazi andikeni wosia. Wazazi andikeni wosia. Watoto wengi siku hizi baba yake amefariki, mtoto baba alikuwa tajiri, ana manyumba mengi, ana miradi mengi. Sasa baba alikuwa hataki kuandika wosia, akawa anaogopa tu, baba amefariki, wamefika pale makaka mtu, kikao cha ukoo sasa, watoto hawa ni wadogo, wako watano, nitakaa nao mimi kaka mkubwa, mali nitashikilia mimi, nitawatunzia zile mali, nitawatunzia zile mali mpaka watakapo nini kuwa. Watoto walikuwa ni geti kali, wana enjoy maisha, baba yao amefariki. Baba amefariki, si ndio? Hey, baada ya kufariki watoto pia wameanza kudeki, kupalilia. Watoto wanapinduliwa kwenye mali zao. Wazazi andikeni wosia, andikeni mirathi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mzazi hapa, mzazi wote punga mkono, punga mkono mzazi. Wazazi mliopungeni mikono. Wazazi punga mikono. Asante. Wazazi naomba kitu kimoja. Ombi wazazi. Sawa jamani? Andika wosia, andika mirathi, andika mirathi. Mimi in case ninakufa, mali yangu, nyumba yangu hii itakuwa ya mtoto huyu, huyu, huyu na huyu. Duka langu litakuwa mali ya huyu, huyu, huyu na huyu. Shamba langu la Nsongwe juu litakuwa la mali ya huyu. Shamba langu la Apoloto litakuwa mali ya huyu. Duka langu litakuwa mali ya huyu. Andika wosia. Tumeona pendo? Andika wosia. Mke wako yule usimwamini sana. Saizi anakuita baby. Ukijidai kufa tu atakulia miezi mitatu, atafika mwingine atasema unalia mpaka lini? Njoo nikuoe mimi. Wakishamuoa, na vyanaume vya siku hizi sio vitafutaji. Vinataka kitonga, si ndio jamani? Wanataka nini? Kitonga. Anafika pale kuna bosi amekufa pale, pana hela pale. Anafika pale anaoa. Akishaoa zile mali zako zile zinakuwa za mwanaume mwenzako. Wakati wewe kaburini umeshakufa kaburini kule. Unaoza mdogo mdogo. Yaani kule kaburini kule mchwa anakukula. Kwechu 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 kwechu. Na huku nje huku uraiani huku mume wako tena mke wako tena amekuolea tena kitanda chako kile kile. Analala mwanaume mwingine. Mali zako zile zile amepewa mtu mwingine atawale. Kwa nini? Uzembe wako hukuandika wosia. Tumsifu Yesu Kristo. Kaka zako. Kaka yako yule ambaye alikuwa anakuonea wivu, anakupinga usifungue duka la pili, anakuendea kwa waganga, anakuendea kwenye mafuta ya upako kukufunga, na ndio umekuja kufa, ndio unaota wewe sikuandika mirathi. Wewe sikuandika mirathi, si ndio? Umekuja kufa sasa. Baada ya kufa sasa, yule kaka yako yule sasa Ambaye ndiye alikuwa anakupinga wewe sasa. Kwenye kona, mimi ndio marehemu, mimi tulikuwa Bennett sana. Le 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 le. Alisema mimi nimsaidia kuongoza mali. Anashika zile mali zako ambako wewe ilikuwa hutaki kitu kama hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Mmenipata jamani? Andikeni wosia. Andika wosia. Andika wosia. Najua najiuza sana. Kuna bwana mmoja amekufa. Kuna mtu mmoja amekufa. Alikuwa yeye ana mabasi mengi. Basi mengi sitaji. Kila mkoa kuna mtu alikuwa na mabasi amekufa. Kuna mtu alikuwa na mabasi mengi sana. Mabasi yake yalikuwa ni mazuri. Sitaji ni wa wapi. Lakini kuna bwana mmoja alikuwa na mabasi mengi, mabasi mazuri. Mabasi ya kuaminika. Alivyozima tu alikuwa anafanya tu kwechu kwechu, amekufa. Basi. Basi mabasi barabarani hayapo tena. Amechukua mdogo wake ambaye alikuwa anampinga, Huyu kachukua basi moja, kuendesha kwenyewe hajui, amefugia sungura. Huyu kachukua basi lingine, amefugia mbuzi. Huyu kachukua basi lingine, ametapanya. Tumsifu Yesu Kristo. Ninyi watu nyinyi wapendwa, andikeni mirathi, andika mirathi. Kifo kipo, kifo kipo. Andika mirathi. Mmenipata jamani? Sasa hawa watoto wanagombania mirathi hivi. Bado baba haja. Je, angekufa? Je, angekufa? Sio angeuana nao. Andikeni mirathi. Sawa pendwa? Pendwa katika Kristo. Tunapaswa kupendana. Tunapaswa kuwa watu wenye upendo, tupendane. Tupendane. Tusaidiane. Mpende ndugu yako. Anza kwanza kumpenda ndugu yako, tupendane. Najua yule kaka ambaye ni mkorofi yule, ambaye hafurahii mwana ndugu yake kurudi, hatufundishi vizuri. Mpende ndugu yako. Kuna dada mmoja anasoma chuo kikuu pale, anasema kwamba akaomba msaada kwa kaka yake, kaka nisaidie. Akasema huna hela eh. Akasema mbona wewe mkubwa, nenda kadange, nenda pale pale Tugimbe pale, kaa ng'ambo ya pili, kafanye biashara ya sex. Kaka anamwambia hivyo, anamtakia mema huyo. Dada yake anamwambia, sasa hizi hapa wewe ukimaliza chuo utakuwa na hali mbaya sana wewe. Unaona familia yenyewe hawapendani. Sawa jamani, tupendane. Upendo uanzie kwenye familia, utoke nje. Sawa pendwa? Wapendwa, Mungu ni mwenye huruma na upendo. Anatufunza sisi sote kusamehe, hasa wenzetu wanapokiri kuwa wametukosea na kuomba msamaha. Ndio maana tunaambiwa iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Tumsifu Yesu Kristo.